Please.
Tumshangilie Bwana.
Amen.
Amen.
Hallelujah. I just felt she needed to bring greetings.
Hallelujah. Nilihitaji kwamba aje atusalimie.
Last weekend we were away out of town.
Juma iliyopita tulikuwa nje ya mji.
We were in Kitale,
Tulikuwa katika mji wa Kitale,
Kibomet specifically,
Kibomet haswa kabisa,
speaking at the Worshipers Assembly Church,
tukizungumza katika ile kanisa la Worshipers Assembly Church,
where Apostle Charles Biegon ministers.
pale ambapo Mtume Charles Biegon anapohudumu.
We were there the whole day.
Tulikuwa pale siku nzima.
The whole day we had a couples meeting in the afternoon,
Mchana tulikuwa na mkutano wa wanandoa
and we spoke to many couples.
na tukanena na wanandoa wengi.
It was a great day. We came back at night.
Tulirudi mahali hapa usiku.
Amen.
Amen.
I want to bless you just shortly.
Nataka kuwabariki kwa ufupi.
Are you ready? Somebody should have said amen.
Je, mko tayari? Mtaseme amina.
You know, mmenizoea sana. To say the truth, mmenizoea sana. Amen. Last year, I think November, the end of November,
Mwaka uliopita wakati wa mwezi wa 11,
the last week of November,
juma la mwisho la mwezi wa 11,
I had been invited to preach in a conference
nilialikwa kuhubiri katika mkutano
in a place in Navajo. It's not Navakholo. In Mumias, somewhere in Mumias.
mahali hapo tu Mumias, hapo tu
In a place called Shianda, and then you go inside the village.
mahali panaitwa Shianda, na unaenda vijijini kabisa.
Now, listen to this.
Sikiliza hili,
I had never preached in that village.
sijawahi hubiri katika kijiji hicho,
But now when I was invited, I went.
lakini sasa nilipoalikwa nikaenda,
And I took Mama's car because I was just alone.
nikachukua gari la mamangu kwa sababu nilikuwa peke yangu,
So I went to the conference.
nikaenda katika kongamano hilo.
When I arrived,
Nilipofika,
one of the pastors in that church, whom I had met in another conference that I've been preaching in annually,
mmojawapo wa wachungaji mahali pale katika hilo kanisa, ambaye nilikuwa nimekutana naye katika kongamano ambayo nilikuwa nahubiri kila mwaka, aliponiona,
when he saw me, you hear what I'm saying?
nasikiliza,
He began to cry.
akaanza kulia, akaanza kutoa machozi,
He began to weep. And he placed 1,000 shillings in my hands.
akachukua shilingi 1,000 akauweka mkononi mwangu,
And he said, I thank you that you accepted to come.
akasema, ninashukuru kwa kuwa umekubali kuja.
I mean, so when I see you guys, just look at me as though I'm another villager who has arrived.
Ninapoangalia mkinitazama ni kama mwanakijiji fulani aliyefika.
You miss your blessing.
Mnakosa baraka.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to talk to us about the dimensions of grace.
Nataka nizungumze nasi kuhusu viwango vya neema, upeo wa neema.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Viwango tofauti ama upeo tofauti wa neema.
Upeo tofauti wa neema.
The dimensions of grace.
Upeo tofauti wa neema.
It is important for us to understand the power of grace.
Ni muhimu sana kwetu kuelewa nguvu ya neema.
And why have I specifically chosen to speak on this today?
Na ni kwa nini nimeamua leo kuzungumzia hili leo?
Because we have just stepped into the month of May.
Ni kwa sababu tumeweza kuvuka katika mwezi wa 5.
We have just entered the month of May.
Tumeingia katika huu mwezi wa 5.
And the month of May marks a new season
Na mwezi wa 5 unaweka alama kwa majira mapya
in the seasons of the year.
katika majira ya mwaka.
Come on, somebody say amen.
Mtu aseme amina.
The month of May is the fifth month which marks a new season
Mwezi wa 5 ni mwezi wa 5 unaoweka alama majira mapya katika majira ya mwaka.
in the seasons of the year. Now, this season of the year is represented by number 5.
Sasa ya majira ya mwaka yanawakilishwa na nambari 5.
Number 5 stands for several things.
Nambari 5 inawakilisha vitu vingi.
Number 5 stands for power.
Nambari 5 inasimama kwa nguvu.
It stands for power.
Inasimamia nguvu.
It stands for strength.
Inasimamia nguvu ama uweza.
It stands for alertness or wake up.
Inasimamia ule umakinifu au uamsho.
It is the number that stands for Torah.
Pia ni namba inayosimamia sheria.
Amen.
Amen.
The first five books of the Bible,
Ambayo vitabu vitano vya Biblia vya kwanza, vitabu vitano vya kwanza vya Biblia
the first books of the Bible, they are called the Torah books written by Moses.
vinaitwa vitabu vya sheria vilivyoandikwa na Musa.
So number 5 stands for Torah.
Hivyo basi nambari 5 inasimamia sheria
It also stands for grace.
na pia inasimamia neema.
It stands for grace.
Pia inasimamia neema.
It stands for ministry.
Inasimamia huduma.
Those of you who are here in the morning, you saw me teach you from Ephesians chapter 4 verse number 11,
Kwa wale wote ambao mlikuwa hapa asubuhi, mliona nikiwafundisha kutoka kitabu cha Waefeso 5:11, pale ambapo Biblia inasema akawapea baadhi kufanyika mitume,
where the Bible says he gave some to be apostles, some to be prophets, some evangelists, some teachers, and some pastors.
wengine kuwa manabii, wengine wainjilisti, wengine walimu, pia kadhaa akawapea uchungaji.
Those are the fivefold ministry.
Hizo ni huduma tano za kihuduma.
So number 5 represents ministry.
Hivyo basi ya tano inawakilisha huduma,
It represents service.
pia inawakilisha huduma,
It represents gospel.
inawakilisha injili.
Number 5 represents fruitfulness.
Nambari 5 inawakilisha uzao,
It represents fruitfulness.
inawakilisha uzalishaji,
It represents going forth.
inawakilisha kwenda mbele.
Hallelujah.
Haleluya.
It represents fast movements.
Inawakilisha kwenda kasi,
It represents anointed.
inawakilisha upako.
Hallelujah.
Haleluya.
When David
Daudi,
faced the champion, the giant,
wakati ambapo Daudi alipokumbana lile jitu, Biblia inasema akaenda mtoni
the Bible says he went to the river and he picked 5 smooth stones.
akachukua mawe matano nyororo.
Amen.
Amen.
5 smooth stones.
Mawe matano nyororo.
And the Bible tells me he took them with the anointing of God and he brought down the giants.
Na Biblia inasema akayachukua na upako wa Mungu na akaweza kuangusha lile jitu.
So number 5 represents prayers.
Hivyo basi nambari 5 inawakilisha maombi,
It represents protection.
inawakilisha kulindwa.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
I say somebody say amen.
Mtu aseme amina.
So as you think about the month of May,
Hivyo basi unapotafakari kuhusu mwezi wa 5,
I want you to think about how rich this month is
nataka kufikiria namna huu mwezi uliojawa
and wake up to its realities.
na uje katika uhalisia wake katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. It is my prayer that these things will shape your month.
Ni maombi yangu hivi vitu vitaweza kutengeneza maisha yako, vitatengeneza maisha yako, vitatengeneza jamii yako, vitatengeneza huduma yako katika jina la Yesu.
It will shape your life, shape your family, shape your ministry. In the name of Jesus. Say hallelujah.
Semeni haleluya.
Hebrews chapter 4,
Waibrania mlango wa 4:16.
verse number 16. We begin there.
Tunaanza pale.
Hebrews chapter 4.
Waibrania 4,
Chapter 4, verse number 16.
Waibrania mlango wa 4 aya 16.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Look at this scripture.
Hebu angalia ile andiko.
The Bible says, let us therefore,
Biblia inasema, basi tulikaribie.
amen.
Amen.
Let us therefore boldly come boldly to the throne of grace.
Basi tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri.
Amen.
Amen.
Listen to that.
Hebu sikiliza hilo.
Let us.
Acheni.
Amen.
Amen.
Let us boldly come to the throne of grace
Acha basi tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri
that we may obtain mercy
ili tupewe rehema
and find grace to help in time of need.
na kupata neema ya kutusaidia wakati wa kuhitaji.
I want us to consider the power of grace
Nataka tuweze kuangalia hizi nguvu za neema
and the dimensions of grace.
na ule upeo wa neema tofauti tofauti.
I want you to understand that you obtain mercy,
Nataka tuelewe ya kwamba tunapata rehema, lakini tunatafuta neema.
but we find grace. Amen.
Amen.
We obtain mercy,
Tunapata rehema,
and we find grace.
lakini tunatafuta neema.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
It means grace is something you search out for.
Inamaanisha neema. Neema ni kitu unachokitafuta.
Hallelujah.
Haleluya.
Now I'll come back to that.
Nitarudia hilo.
But what is grace?
Lakini neema ni nini?
What is grace?
Neema ni nini?
It is a word that comes from the Greek word charis.
Ni neno linalotoka katika lugha ya Kiyunani linaloitwa charis.
Charis. Everybody say charis.
Charis. Charis.
Come on, open your mouth, say charis.
Charis.
Amen.
Amen.
It is from the word charis, which is a Greek word, we find this word grace.
Ni kutokana na neno charis ambayo ni ya Kiyunani tunapopata neno neema.
Amen.
Amen.
And this is the same word that we get the word charisma.
Na hapa ndipo tunapopata hili neno karisma.
The power.
Vipawa.
Amen.
Amen.
Charis, charisma. Amen. Are we together?
Amen.
Which means the gifts of the Holy Spirit
Ambayo inamaanisha vipawa vya Roho Mtakatifu
are gifts given by grace or through grace.
ni vipawa vinavyopeanwa kwa neema ama kupitia neema.
Now, grace from this word means the following.
Sasa neema kutokana na hili neno inamaanisha yafuatayo.
It can be looked at as the divine influence
Inaweza kaangaliwa kama ushawishi wa kiungu
in the heart of a man,
katika moyo wa mwanadamu
which is reflected in his daily life.
inayodhihirika katika maisha yake ya kila siku.
Now, listen to me.
Sasa nisikilize.
When there is divine influence in your heart,
Panapokuwa na ushawishi wa kiungu moyoni mwako,
come on, it is reflected in your daily life.
inadhihirika katika maisha yako ya kila siku.
Bwana asifiwe sana. So, to see grace,
Ili kwamba uone neema,
look at my daily life.
hebu angalia maisha yangu ya kila siku.
It is a product of what God is doing in my heart.
Ni matokeo ya kile ambacho Mungu anachokifanya katika maisha yangu.
So, when there is divine influence in the heart of a man, it is reflected in his daily life.
Kunakokuwa na ushawishi wa kiungu katika moyo wa mwanadamu, inadhihirika katika maisha yake ya kila siku.
So grace can be looked at as a divine influence
Sasa neema inaweza ikaonekana kama ni ushawishi wa kiungu
reflected in daily life of a man.
inayodhihirika kila siku katika maisha ya mwanadamu.
It is God's unmerited favor
Inaitwa kwamba ni kibali usichokihitimia
to a guilty sinner.
kwa yule mtu ambaye aliye na dhambi.
Amen. To a guilty sinner.
Amen. Kwa yule
Mwenye dhambi, mwenye ambaye ako na hatia.
mwenye dhambi ambaye ako na hatia,
It is God's unmerited favor to a guilty sinner.
ni kibali cha neema tusichokuhitimia kwa yule mwenye dhambi anayeijutia.
Amen.
Amen.
Now, Bwana asifiwe sana.
Sasa
They are sinners.
kuna watenda dhambi,
But it's one thing to be a sinner,
lakini kitu kimoja kuwa mtenda dhambi
and it's another thing to feel the guilt of your sin.
na kingine ni ile kuhukumika kuhusu hiyo dhambi,
Kusikia hatia.
kusikia hatia.
Amen.
Amen.
It is one thing to be a sinner,
Ni kitu kimoja kuwa mtenda dhambi
and it's another thing to be a guilty sinner.
na ni kitu kingine kuhisi hatia kuhusu dhambi.
Do you know there are people who do sorts of things, but they don't feel the guilt?
Unajua kuna watu ambao wanafanya vitu kadhaa mbalimbali lakini hawahisi hatia ndani yao.
Are you two with me?
Je, tuko pamoja?
There are people who do all sorts of things,
Kuna watu ambao wanafanya vitu tofauti
but they never feel the guilt of their sin.
lakini hawahisi hatia ya dhambi.
But when it comes to grace, it is that God's unmerited favor
Lakini inapokuja kwa neema, ni hiyo kibali tusichokihitimia cha Mungu
which you feel as a guilty sinner.
unayohisi kama mtenda dhambi aliye na hatia.
Grace is God's inward influence,
Neema ni kule kuhisi ushawishi wa ndani wa Mungu
which is shown forth in a man's outward life.
inayodhihirika katika muonekano wa nje wa maisha ya mwanadamu.
It is God's inward influence
Ni kule kuhisi kwa ndani kwa ushawishi wa kiungu
which shows up in your outward life.
kunakodhihirika nje katika maisha yako ya nje.
Grace is the divine beauty.
Neema ni urembo wa ndani,
Is the divine beauty.
ni urembo wa kiungu
Godly splendor.
ambao ni ule uzuri wa kiungu, uzuri wa kiungu,
Godly splendor. An aurora manukato, reflected in a man's entire life.
Na ule urembo, manukato yanayodhihirika katika maisha ya mwanadamu ya umilele.
Listen to me.
Nisikilize,
Grace is divine beauty.
neema ni ule urembo wa kiungu,
It is the divine or godly splendor and fragrance
ni ule uzuri, yale manukato ya kiungu
which is reflected in a man's entire life.
yanayodhihirika katika maisha yote ya mwanadamu.
That is grace.
Hiyo ndiyo neema.
Grace, grace, grace is divine enablement
Neema, neema, neema ni uwezeshaji wa kiungu kufanya zaidi
to do more than one can do with his own ability.
zaidi ya yale mtu anaweza akatenda kutokana na pasipo kutokana na nguvu zake mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Grace is divine enablement to do more than one can do with his own ability.
Neema ni uwezeshaji wa kiungu kufanya zaidi kuliko yale mtu anaweza akafanya kulingana na uwezo wake.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
There is what you can do as a person, but there are things that God can enable you to do
Kuna kile unaweza kukifanya kama mwanadamu, lakini kuna vitu ambavyo Mungu anaweza kukusaidia kuvifanya ambao ni zaidi ya uwezo wako,
that are more than your ability, that are more than your capacity.
ambao ni zaidi ya uwezo wako.
Come on, somebody say amen.
Tuseme amina.
Somebody say, I receive grace.
Tuseme napokea neema.
Somebody say, I walk in grace.
Tuseme natembea na neema.
So grace is an enabler.
Hivyo basi neema ni uwezeshaji.
Hey, are you in church?
Mko kanisani.
I say grace is an enabler.
Nimesema neema ni kuwezeshwa.
Hallelujah.
Haleluya.
It is what enables us to do, to become, and to do what is beyond human beings.
Ni kile kinachotuwezesha sisi kutenda, kufanyika ama kufanya kile ambacho ni zaidi ya uwezo wa kibinadamu.
For you to do the extraordinary, it will take the grace of God.
Ili wewe ufanye yaliyo makubwa na zaidi, itakuchukua neema ya Mungu.
Come on, somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you so much for all those that are writing.
Asante kwa wale wanaofika sasa, wale ambao wanaoandika.
Those that are writing. Amen.
Amen.
Thank you so much.
Asante.
You know, can I tell you something?
Niwaambie kitu.
You know me, I'm preaching at home. This is not I'm not a guest speaker.
Mimi nahubiri nyumbani, mimi si mgeni.
Amen.
Amen.
Can I tell you something?
Niwaambie jambo.
It is important
Ni muhimu
to write as much as you can
kuandika zaidi uwezeshavyo katika ibada kama hii.
in a service like this one. All right? It is so bad
Ni vibaya sana
for a child of God,
kwa mtoto wa Mungu
okay, to come to church
unakuja kanisani
without a Bible, without a notebook, without a pen.
bila Biblia, bila kitabu, bila hata kalamu.
Because this is not a movie theater.
Kwa kuwa hapa si mahali pa kuangalia filamu.
This is not a movie theater.
Hapa si mahali pa kuangalia filamu.
Even in a movie theater, I've gone to some,
Hata katika filamu nimeenda baadhi yake,
okay, especially when I go outside there.
hasa ninapoenda kule nje.
Hapa Eldoret, you go theater ya movie kweli. There's one at Rupa Mall. There's one at Rupa Mall. Eh? Wengine hata mjui lakini sawa. Ni sawa. What I'm saying is, even in a movie theater,
Ninachosema ni hata katika ukumbi wa filamu
you are given a whole tin of popcorns.
unapewa kamkebe ka
Popcorns.
popcorns.
Amen. Sema mahindi ambayo imepasuka.
Mahindi iliyopasuka.
Okay?
Amen.
So even you're given a whole tin of popcorns and maybe a drink, maybe a soft drink.
Unapewa mkebe wa mahindi yaliyopasuka na kimkebe cha soda ama juice.
Amen.
Amen.
So that you can, as you watch the movie, you can be eating.
Ukiangalia movie unaendelea kula.
Amen.
Amen.
But in a church, and I encourage all of you, please, and unless you don't care about yourself,
Lakini kanisani, na ninawatia moyo nyinyi nyote, tafadhali, labda tu kama hujalishwi, tafadhali hebu tafuta kitabu,
please get yourself a notebook. Unless you don't know how to write like my mother.
labda tu ukose kujua kuandika kama mamangu.
My mother didn't go to school.
Mamangu hakwenda kanisa shuleni,
But surprisingly, she could quote scriptures perfectly.
lakini cha kushangaza angeweza kunukuu maandiko kisahihi.
Amen.
Amen.
Which means she only lacked an opportunity to go to school.
Inamaanisha kwamba alikosa tu nafasi ya kwenda shuleni.
But if you know how to write
Lakini wewe kama unajua kuandika
and you come to church, make sure you have a Bible.
na unakuja kanisani, Hakikisha unayo Biblia.
Amen.
Amen.
Number two, make sure you have a notebook.
Cha pili, hakikisha una notebook kama kitabu.
Number three, have a good pen so that as we teach these things, you'll be able to record them.
Cha tatu, kuwa na kalamu nzuri ili kwamba tunapofundisha hivi vitu tutawezeshwa kuvinukuu
And you become like the Berean church.
na ufanyike kama kanisa la Berea.
La Bereo. It is in the Bible, in the book of Acts.
Ndiko, oh.
Na ndio wewe unakujanga mentorship.
Okay. Iko katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Amen. Now, that the Berean church, the Bible says they used to write those things that Paul was teaching.
Kanisa la Berea, Biblia inasema kwamba walikuwa wanaandika yale maneno ambayo Paulo alikuwa akiyafundisha.
When they go home, they search the scriptures to see whether those things that were taught were true.
Wanapoenda nyumbani wanayatafuta hayo maandiko ili kuangalia yale maneno aliyofundishwa, je, ni kweli?
Do you know there are so many teachings in the air?
Unajua kuna mafundisho mengi katika hewa.
I'm asking you a question. Do you know there are so many teachings in the air?
Na wauliza, je, mnajua kuna mafundisho mengi hewani?
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
How do you validate them?
Je, unayachunguzaje?
You have to validate them against scripture.
Ni lazima uyachunguze kupitia maandiko.
Are these things that we are hearing being taught agreeing with scripture?
Na hivi vitu tunavisikia tunavifundishwa, je, vinakubaliana na maandiko?
So that you don't just excite yourself to things that are not helpful.
Ili kwamba usifurahie tu vitu ambavyo havikusaidii.
Amen.
Amen.
If you come to my library,
Ukija katika maktaba yangu
I have notes.
ninazo notes.
Amen.
Amen.
Things that I had been taught and preached as early as 1985.
Vitu ambavyo nilifundishwa mwaka 1985.
Ask your neighbor, where were you?
Kwa wapi?
I'm asking, ask your neighbor, where were you 1985? Wengine hamkuwa hata mmezaliwa. Because I listened to the men of God as they came to college.
Kwa kuwa niliwasikiliza watumishi wa Mungu walipokuja chuoni.
Amen.
Amen.
Every Sunday, I listened to the chairman of the Christian Union.
Kila Jumapili namsikiliza mwenyekiti wa Christian Union, namsikiliza, nasikiliza, nilisikiliza, nilimsikiliza secretary.
I listened. I listened. Nilisikiliza. I listened to the secretary. Amen.
Amen.
Teach. I was not even I didn't know much.
Akifundisha. Sikujua hata mengi, lakini ningeandika
But I could write. I could write. And then I go to revise.
na ninaenda kudurusu, ninaenda ninasoma kile alichokuwa akifundisha.
I got to read what they were teaching. I listened to many men of God.
Nikawasikiliza watumishi wengi wa Mungu, wengi wako hai na baadhi wameenda.
Some are still alive. Some are gone. I have notes.
Mimi ninazo notes
I have notes which Bishop George Gichana preached
ambazo Askofu George Gichana alizohubiri
when I was in Kilimambogo Teachers College.
nilipokuwa Kilimambogo Teachers College.
I have those notes when he was preaching on the healing word.
Ninazo hizo notes alipokuwa akihubiri katika neno la uponyaji, katika neno la uponyaji.
On the healing word. Amen.
Amen.
Logotherapy. I have those notes.
Ninazo notes
1985, 86.
1985, 86.
Amen.
Amen.
Even some of you, when you preach here, I take notes.
Hadi baadhi yenu mnapohubiri hapa naandika tu bado.
Amen.
Amen.
So imagine if you have a class
Hebu fikiria unalo darasa,
where children come without a notebook.
watoto wanakuja bila kitabu,
Hadi wao ni werevu sana, wanashikianga tu kile kitu hapa. Come on. Wewe fikiria tu uwe na darasa ambalo wanafunzi wote hawana daftari, hawana kalamu, si ndivyo? Na wewe hauna blackboard ama whiteboard, si ndivyo? Kazi yako tu ni kulecture na kuongea, alafu naambia leseni imeisha, mwalimu mwingine anakuja after 45 minutes or 40 minutes, another or 35 minutes, another one comes, it's time to go for break, it's time to go for PE.
mwingine anakuja ni wakati wa kwenda PE,
Eh? Hiyo darasa wakifanya mtihani watapita? Come on, I thought I'm asking you a question. Mnanikasirikia nini? Nauliza, utapita? Sasa nani alikuambia kanisa ndio darasa la pekee unaenda bila Bible, which is our main study course book? Our main course book.
ambao ni kitabu chetu cha msingi cha muhimu.
Amen.
Amen.
Our main text
ambacho ni kitabu chetu cha muhimu cha msingi ni Biblia.
is the Bible. Amen.
Amen.
Even if we read other books, but this is the main course book.
Hata kama ukisoma vitabu vingine, lakini hiki ndicho kitabu chetu cha msingi.
I've been a teacher for years.
Nimekuwa mwalimu kwa miaka kadhaa.
There are books that are recommended by KIE.
Kuna vitabu ambavyo vimeweza kuwekwa na KIE, vimeweza kuthibitishwa
Recommended. Kuthibitishwa. By Kenya Institute of Education.
na Kenya Institute of Education.
Madam Naomi, am I talking sense? Amen. So not all the books in the bookshop
Na si vitabu vyote katika maduka ya vitabu
are called the main course books.
ambavyo ni vitabu vya msingi.
So we have supplementary books
Kuna vile vitabu tu vya kusaidia
and we have the main course book.
na tuna vile vitabu ambavyo ni vya msingi.
Are you listening to what I'm saying?
Unasikiza ninachokisema?
So this is our main course book.
Hivyo basi Biblia ni kitabu chetu cha msingi.
And that's why every child of God needs to have his or her own main course book.
Na ndio maana kila mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu lazima akuwe na kitabu chetu cha msingi ambacho ni Biblia.
And then you have where you write.
Pale unapoandika Amen.
Amen. Say amen to that.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
So grace is an enabler.
Hivyo basi neema ni uwezeshaji, inatuwezesha kufanyika na kutenda
It enables us to become and to do the extraordinary.
sio kawaida.
When you do the extraordinary, when you become something that education could never produce you to become,
Unapofanya sio kwa kawaida, unafanyika kile ambacho elimu isingeweza kukufanya kuwa.
it is but grace that has enabled you.
Ni kwa neema iliyokusaidia kukuwezesha.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Grace is a force that makes you to live and produce the God kind of life.
Neema ni nguvu inayokufanya kuishi na kuzalisha njia, kuzalisha maisha ya kiungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Grace is a force.
Neema ni nguvu.
Come on, say grace is a force.
Grace is a force.
It is a force.
Ni nguvu inakufanya kuishi
It makes you to live and to produce the God life.
na kuzalisha ile maisha ya kiungu.
Grace is God putting you aside.
Neema ni Mungu kukuweka kando ama kukutenga.
Hey, listen.
Sikiliza.
Grace is God putting you aside and going to work for you.
Neema ni Mungu kukuweka kando na anaanza kukushughulikia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. You know, when I saw Faith lead worship this morning,
Nilipokuwa nikimwona Faith akiongoza maabudu asubuhi ya leo,
that was not Faith.
huyo hakuwa Faith.
Those of you who know Faith, that was not Faith.
Wale mnamjua Faith hakuwa huyo.
Okay? Because even when you listen to her voice and you go on YouTube or go to our Facebook page later, and you'll find that the voice,
Kwa kuwa ukienda katika mitandao yetu utapata kwamba sauti yake Mungu alichukua.
God took over. God put Faith aside.
Mungu alimweka Faith kando
And God went to work.
na Mungu akachukua usukani.
Come on. Come on. Hallelujah.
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 God puts you aside.
Mungu anakuweka kando.
He goes to work for you.
Anaanza kukutendea kazi. Kukutendea kazi wewe.
That is grace.
Hiyo ni neema.
Hallelujah.
Hallelujah.
Grace is the force that makes you stand out.
Neema ni nguvu zinazokufanya unakuwa wa tofauti.
Hey, I said grace is the force that makes you stand out.
Neema ni nguvu zinazokufanya unakuwa wa tofauti.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Come on. I told you before.
Niliwaambia kabla.
I told you before.
Niliwaambia kabla.
And I want to tell you this.
Na nataka kusema hili.
There is someone
Kuna mtu
who is doing what you are doing.
anayefanya kile unachokifanya wewe.
You didn't hear what I said.
Au kusikia nilichokisema.
I said, and I said it here, this thing before.
Nimesema, na nilisema hili jambo.
There is someone else somewhere
Kuna mtu mahali, mtu fulani
who is doing what you are doing.
anayefanya kile wewe unachokifanya.
So you are not the only one.
Hivyo basi wewe si wa pekee tu.
Eh? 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 If you are in business,
Kama ukiwa katika biashara,
there is someone else doing the same business
kuna mtu anafanya biashara kama yako mahali,
somewhere. So you're not the only one.
na wewe si wa pekee tu.
If you are trained as a teacher,
Kama umefundishwa kama mwalimu,
you are not just the only one trained.
Na wewe si yule tu ambaye umefundishwa peke yake.
If you are in college, trained as a nurse, you are not the only one that graduated.
Kama uko katika chuo ukifundishwa kama nesi, wewe si yule tu ambaye ulihitimu.
There are those who graduated together with you.
Kuna wale ambao walihitimu pamoja nawe,
Even some came out with honors.
wengine wakatoka na ile ambayo ni ya heshima.
You are not the only one.
Na wewe sio pekee tu.
Someone is doing what you are doing.
Mtu anafanya kile ambacho wewe unachokifanya.
Someone else is even better than you in what you are doing.
Mtu mwingine ni bora kuliko wewe kwa kile unachokifanya.
Hey, come on. Bwana Yesu asifiwe sana. Someone else is even better than you in what you are doing.
Mtu fulani ni bora kuliko wewe kwa kile unachokifanya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Someone else is even more qualified
Mtu fulani amehitimu zaidi kwa kile unachokifanya.
for what you are doing. Bwana asifiwe sana. So what am I trying to say?
Nasema nini?
There is someone else who is even more connected
Kuna mtu fulani ambaye ameunganika zaidi kwa kile unachokitafuta.
for what you are looking for. There are people, they know people,
Kuna watu wanajua watu
and you know nobody.
na hujui mtu.
Hey. There are people who can just take a phone call
Kuna watu watachukua tu simu
and they get what they were looking for.
na wapate kile ambacho wewe unachokitafuta.
Come on. Do you know some of you, even to get 1,000 shillings,
Je, unajua kwamba baadhi yetu hata kupata shilingi 1000, hata kama uko kwenye shida
if you are in a fix, is going to be a problem.
ni shida.
But there's someone else, just like you, even to get 10,000 shillings is not an issue.
Lakini kuna mtu fulani kama wewe tu, kupata hata shilingi 10,000 si shida kwake.
Akiinua tu simu moja, one phone call, money is on the phone.
Akipiga simu moja, pesa inaingia kwenye simu.
Hey, come on. Are you hearing what I'm saying?
Sikia anachokisema.
There is always someone else who is even working harder
Kuna mtu fulani mahali ambaye anayefanya kazi kwa bidii kwa kile unachokifanya.
in what you are doing. But what makes the difference?
Lakini tofauti ni nini?
Grace.
Neema.
I said grace. I said grace is a force that makes you stand out.
Nimesema neema. Neema. Neema ni nguvu inayokufanya unakuwa tofauti.
I wish you get this.
Natamani mpate hili.
That though you have the same training, but you stand out.
Hata kama ulikuwa na mafundisho mamoja, lakini unakuwa tofauti.
Eh? Bwana asifiwe sana. Imagine you have the same training.
Mlikuwa na mafundisho mamoja, mnafanya kitu kimoja, lakini neema
You do the same thing. But grace makes you stand out.
inakufanya unakuwa tofauti.
Hey, may you receive grace.
Pokea neema.
I say in this month, receive grace to stand out in your life, to stand out in your career, even in that business, that you will stand out in the name of Jesus.
Mwezi huu ukapokea neema. Kuwa tofauti katika maisha yako, kuwa tofauti katika taaluma, hata katika hiyo biashara, ya kwamba utakuwa tofauti katika jina la Yesu.
Grace.
Neema.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. So grace, going back to our verse, Hebrews 4, verse number 16.
Neema. Tukienda katika andiko letu Waibrania 4 aya 16.
Going back to our verse, the Bible says, we obtain
Tukienda katika andiko letu, Biblia inasema sasa tupate, tunapata rehema,
mercy, but we find grace.
lakini tunatafuta neema.
Amen.
Amen.
That means grace can be found.
Hii inamaanisha neema inaweza kupatikana.
Tell your neighbor, grace can be found.
Grace can be found.
Hey, I said grace can be found.
Nasema neema inaweza kupatikana.
Grace can be found.
Neema inaweza kupatikana.
In other words, you seek it, you find it, and then you grow in it, and you will stand out.
Kwa maneno mengine unaitafuta, unaipata na unakuwa nayo na unakuwa tofauti.
Hey, come on. I said you find it, you seek it, you find it, you grow in it, and then you will stand out in it.
Nasema unaitafuta, unaitafuta, unaipata na unakuwa nayo, na sasa unakuwa tofauti nayo.
Because life without grace
Kwa kuwa maisha bila neema
can be a struggle.
yanaweza kuwa ya mahangaiko.
I said life without grace
Nimesema maisha bila neema
is a big struggle.
ni mahangaiko makubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Imagine life without grace.
Hebu tahamuli maisha bila neema.
Life without being enabled divinely
Maisha bila kuwezeshwa kwa kiungu
can be a big struggle.
yanaweza kuwa mahangaiko makubwa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let me tell you something.
Acha nikwambie kitu.
Grace does not know competition.
Neema haijui mashindano.
I said grace does not know competition.
Nimesema neema haijui mashindano.
I said grace does not know competition.
Neema haijui mashindano.
You know what?
Unajua nini?
When qualification arrives,
Kuhitimu kwako kunapofika,
when qualification arrives,
kuhitimu kunapofika,
grace and grace arrives.
neema na neema inapofika, amen.
Amen. When qualification arrives
Kuhitimu kunapofika
and grace arrives, qualification steps down.
na neema inafika, kule kuhitimu kunarudi nyuma.
Amen.
Amen.
When qualification arrives and grace arrives, qualification steps down.
Kuhitimu kunapofika na neema ifike, kuhitimu kunarudi nyuma sasa.
Hey, hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And you know what I mean?
Unajua namaanisha nini?
God is able to give you even what you don't qualify for.
Mungu anaweza hata kukupea vile vitu ambavyo hata huvihitimii.
I wish somebody said an amen.
Ningesikia mtu aseme amina.
God is ready to give you what you do not qualify for.
Mungu yupo tayari kukupea hata vile vitu ambavyo huvihitimii.
God is able to help you do what you don't even qualify to do.
Mungu anaweza kukufanya ufanye vitu ambavyo hatuhitaji, ambavyo hujavihitimia kuvifanya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Listen to me.
Nisikilize.
Life is not necessarily a product of hard work.
Maisha si matokeo ya kufanya kazi kwa nguvu.
It is not necessarily a product of hard work.
Maisha si tu matokeo ya kufanya kazi kwa bidii.
The Bible says, let us come.
Biblia inasema acha tuje basi tufike katika kiti cha neema
Therefore, let us come to the throne of grace that we may obtain mercy and find grace.
ili kwamba tupate rehema na tutafute neema.
Why obtain mercy?
Ni kwa nini tupate rehema?
Why obtain mercy?
Kwa nini tupate rehema?
Because there are things in your life that disqualify, they disqualify you from things in life.
Kwa kuwa kuna baadhi ya vitu katika maisha yako ambavyo vinahitimisha, vinakosa kukuhitimisha wewe kutokana na vitu katika maisha.
Eh? Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Why do we obtain mercy?
Ni kwa nini tupate rehema?
Because there are things which disqualify you
Kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakosa kukuhitimisha wewe kuto kupata baadhi ya vitu maishani.
from getting things in life. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Listen to me, church.
Nisikilize kanisa.
We obtain mercy.
Tunapata rehema.
And after you obtain mercy, you find grace.
Na baada ya kupata rehema tunatafuta neema.
You find grace.
Unatafuta neema, unapata neema.
You find grace. Listen to me.
Nisikilize, rehema.
Mercy deals with our past.
Rehema inashughulikia mambo yetu ya kitambo.
I say mercy deals with our past.
Nimesema rehema inashughulikia na mambo ya kitambo yetu, na neema inatengeneza siku zetu za usoni.
And grace deals with our future. Somebody should have said amen.
Mtu angesema amina.
Mercy deals with our past.
Rehema inashughulikia siku zetu za nyuma, lakini neema inashughulikia siku zetu za usoni.
Grace deals with our future. So we need grace to help in time of need.
Hivyo basi tunahitaji neema kutusaidia katika wakati wa kuhitaji.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Why find grace?
Ni kwa nini tupate neema?
Because there is time of need.
Ni kwa sababu kuna nyakati za mahitaji.
There is time of need.
Kuna nyakati za mahitaji.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen to me.
Nisikilize.
If you have no need,
Kama hauna mahitaji,
you have no need for grace.
hauhitaji basi neema.
Hey, are you hearing what I'm saying?
Unasikia ninachokisema?
If you have no need,
Kama hauna hitaji, basi wewe hauna sababu ya kuomba neema.
you have no reason for grace. But you have a reason for grace
Lakini unayo sababu ya neema kama unalo hitaji.
if you have need. The Bible says that we may obtain mercy and find grace to help in time of need.
Biblia inasema kwamba tupate rehema na tupate neema itusaidie katika wakati wetu wa mahitaji.
I want to take you to 2 Corinthians chapter 9 verse 8.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati 9:8.
Corinthians.
Wakorinto wa kwanza.
2 Corinthians.
Wakorinto wa kwanza.
2 Corinthians chapter 9 verse number 8.
Wakorinto wa pili, sorry. Sura ya 9 aya yake ya 8.
I want us to look at this.
Nataka tuangalie hili.
Hallelujah. The Bible says something.
Haleluya.
Biblia inasema kitu hapa,
And God is able
na Mungu aweza
to make all grace
kuwajaza kila neema kwa wingi,
abound toward you, that you always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work.
na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Hallelujah.
Haleluya.
I said hallelujah.
Nimesema haleluya.
I want us to read this scripture.
Nataka tusome ile andiko sisi sote pamoja.
All of us together. Are we ready?
Tuko tayari?
I want you to read it with understanding,
Nataka usome na ukielewa,
because this scripture is loaded.
kwa kuwa hili andiko limejawa.
Let us read together in 1, 2, 3, go. Now, is that the loudest you can say?
Hiyo ndio sauti ya juu mnaweza mkasema.
Let us rise up and read this scripture.
Simama na tuseme ile andiko.
Let's rise up and read this scripture.
Simama tukaweze kusoma ile andiko.
Bwana asifiwe. Are we ready?
Je, tuko tayari?
Are we ready?
Tuko tayari?
I want you to read the loudest you can.
Nataka usome kwa sauti kubwa uwezavyo.
Amen.
Amen.
1, 2, 3. Let's read. And God is able to make all grace abound toward you, that you always, having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work. Now, where there is you,
Pale ambapo kuna wewe
you will put me.
utaweka mimi.
Eh? I said where there is what? You.
Pale ambapo kuna wewe unasema mimi.
You put me. Hallelujah.
Hallelujah.
Can we go? Number 1, 2, 3. And God is able to make all grace abound toward me, that me, I,
Me. That
kumbe mnaelewa Kiingereza. Kumbe hii kanisa watu wamesoma. Haya, let's go. Number 1, 2, 3. And God is able to make all grace toward me, that I always, having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work.
I
Bwana asifiwe sana. Wajua ukisoma ile andiko ati unaambia you, unarushia mtu, hapana. Make it personal.
ufanye uimiliki.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, what do you notice in this verse?
Nini unachogundua katika ile andiko?
Number one, and most importantly, that God is able.
Cha kwanza na cha muhimu sana ya kwamba Mungu anaweza.
I said God is able.
Nasema Mungu anaweza.
Everybody else may not.
Kila mtu anaweza kosa kuweza,
But there is one thing the Bible says, God is able.
lakini kuna jambo moja ambalo Biblia inasema kwamba Mungu anaweza.
One of them is that God is able to make all grace to abound toward you.
Mojawapo ya kwamba Mungu anaweza kufanya neema zote ili kufungamanishwa pamoja nawe.
Amen.
Amen.
Even if God can fail anything else, but not here.
Hata kama Mungu anaweza kashinda mahali popote pale, lakini si hapa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So the Bible says, and God is able
Biblia inasema kwamba Mungu anaweza
to make all grace.
kufanya neema zote.
Say all grace.
Sema neema zote.
Come on, say neema zote.
Neema zote.
Sio neema moja.
Amen.
All grace.
Neema zote.
All grace.
Neema zote.
Say out all grace.
All grace.
Sema kwa Kiswahili neema zote.
Neema zote.
Sit down, please.
Ketini.
Amen. So we note something in this scripture.
Hivyo basi tunagundua kitu katika ile andiko.
We note something in this scripture.
Tunagundua jambo katika ile andiko.
That there is what we call all grace.
Kwamba kuna kitu kinaitwa neema zote.
All grace.
Neema zote.
Hallelujah.
Haleluya.
These two words, all grace,
Haya maneno mawili neema zote
it simply makes us to understand
inatufanya tuelewe kwa urahisi
that there are different forms or dimensions of grace.
ya kwamba kuna aina tofauti tofauti, mpya tofauti tofauti wa neema.
I want you to give me that same scripture in Amplified Version.
Nataka unipe hilo andiko tu katika tafsiri iliyopanuliwa.
Give me in Amplified Version. And Then we shall also look at what the Message translation says.
Na pia tutaangalia katika tafsiri ya habari inasema nini.
The Bible says this in Amplified Version.
Biblia inasema katika hii tafsiri ya kupanuliwa
The Bible says, and God is able
ya kwamba Mungu anaweza kufanya neema zote, kila kibali
to make all grace, every favor, and earthly blessing.
na baraka za ulimwengu
And what? And what? To come to you in abundance,
ili zikaje kwako kwa utele,
so that you may always and under all circumstances
ili ya kwamba ukaweze katika kila hali,
and whatever the need, be self-sufficient,
ya kwamba kila hitaji ukaweze kuwa nalo kwa kutoshelezwa,
possessing enough
ukimiliki ya kutosha,
to require no aid
ili ya kwamba usihitaji msaada wowote wala kusaidiwa
or support or furnished and furnished in abundance
wala kuchoka katika utele,
for every good work
kwa kila jambo jema
and charitable donation.
na katika hali ya ukarimu.
Amen.
Amen.
So if you are able to be able to do everything,
Hivyo basi kama unawezeshwa kufanya kila kitu ili ukaweze kuwa navyo kwa utele, utahitaji neema.
to be self-sufficient, it will take grace. What does the Message translation say?
Je, tafsiri ya habari inasema nini?
Amen. It says, God can pour on the blessings
Amen. Mungu anaweza kamimina baraka zote
in astonishing ways
kwa njia ya kustajabisha,
so that you are ready.
ili ya kwamba ukawa tayari.
Amen.
Amen.
For anything and everything.
Kwa jambo lolote na kwa kila kitu,
More than just ready to do what needs to be done.
zaidi ya kuwa tayari kwa kila ambacho kinahitajika kifanyike.
Amen.
Amen.
Ready for anything and for everything.
Tayari kwa jambo lolote na kwa kila kitu, na si kwa kile tu ambacho umejitayarisha kwacho.
Not just what you are ready for.
Bwana Yesu asifiwe.
God is able to give us all the blessings.
Mungu yupo tayari, anaweza kutupa kila aina ya baraka.
There are different dimensions of grace.
Kuna aina tofauti tofauti ya upeo wa neema.
One is the grace of acceleration.
Moja wapo ni neema ya upenyo, ni neema ya kusonga mbele,
Acceleration. Acceleration is speed. It has to do with speed.
ni neema ya kasi.
Amen.
Amen.
Grace for acceleration.
Neema ya kasi.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
We are looking at different forms or dimensions of grace.
Tunaangalia aina tofauti tofauti ya upeo wa neema.
You need grace.
Unahitaji neema.
I need grace for acceleration.
Ninahitaji neema kwa ajili ya kasi.
Amen.
Amen.
Now look at 1 Corinthians 15 verse number 10.
Angalia Korinto wa kwanza sura 15 aya 10.
What does it say?
Je, inasema nini?
What does it say?
Inasema nini?
But by the grace of God,
Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo,
I am what I am. And his grace towards me was not in vain.
na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure.
Now look at the next part of the verse.
Hebu angalia sehemu ya pili ya andiko hili.
But I labored more abundantly than they all.
Bali nazidi sana kufanya kazi kupita wao wote.
Nazidi sana kufanya kazi kupita hao wote.
Kupita wao wote.
Amen.
Amen.
And then he says
Pili nasema
that because of grace, he did more than the apostles who were before him.
kwa sababu ya neema yeye alifanya zaidi kuliko wale mitume ambao walimtangulia.
Hey, Bwana asifiwe sana. And come on, I wish we had time, but we don't have.
Hatuna wakati.
If you go to the beginning of the verses, but I don't want us to go there.
Ukiangalia mwanzo wa andiko, lakini sitaki tuende mwanzo wa andiko hilo.
Paul is telling us that Jesus Christ appeared to him, and actually he says to a man that was born out of time.
Paulo anatuambia Yesu Kristo alimtokelezea kwake. Hakika anasema kwamba mtu aliyezaliwa nje ya wakati.
Nje ya wakati. Come on. Come on. He says, I was not even privileged
Anasema ya kwamba sikutunukiwa kumuona Yesu
to see Jesus in his physical body.
katika mwili wake wa kimwili.
Come on. Are you with me?
Tuko pamoja.
He says, I was born out of the due time.
Anasema Nilizaliwa nje ya wakati,
But the grace of God
lakini neema ya Mungu
enabled me to labor
ilinifanya kutenda kazi zaidi
more abundantly than they all.
zaidi ya wale wote.
Amen.
Amen.
Are you listening to what I'm saying?
Mnanisikiliza ninachokisema?
The grace of God made Paul to do more than the other apostles,
Neema ya Mungu ilimfanya Paulo atende zaidi kuliko mitume wengine,
even them that had been before him.
hata wale ambao waliotenda kabla yake.
Hallelujah.
Haleluya.
This means the grace of God has the ability to accelerate you.
Hii inamaanisha neema ya Mungu inaweza kukupea kasi.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
The grace of God has the ability to accelerate your results
Neema ya Mungu inaweza kupea kasi matokeo yako katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Are you hearing what I'm saying?
Je, mnakisikia ninachokisema?
Paul is saying, by the grace, I did more than them all.
Paulo anasema kupitia neema nilifanya zaidi kuwaliko wao wote.
I labored more abundantly than they all.
Nilitenda kazi kuzidi wao wote.
It is not about who went before me.
Si kwa wale tu walionitangulia mimi,
It is not about where you are now.
si kuhusu mahali ambapo ulipo sasa,
The grace of God can accelerate you.
lakini neema ya Mungu inaweza ikakupa kasi.
There may be people ahead of you.
Inawezekana kuna watu wamekutangulia,
There may be people who have things more than you.
yawezekana watu wana vitu kukuliko wewe, lakini unachokihitaji ni neema ili kukupea matokeo ya kasi katika jina la Yesu.
What you need is the grace to give you accelerated results. In the name of Jesus, I pray for someone.
Ninamwombea mtu,
May people who saw you behind see you ahead.
acha watu waliokuacha nyuma wakuone umewatangulia.
I say, may people who never thought you would move from the back to the front see you in front.
Acha watu ambao kwamba ulikuwa na nyuma wakuone ukiwa mbele katika jina la Yesu.
In Jesus' name, by the grace of God, I pray for someone.
Kupitia neema ya Mungu ninamwombea mtu, acha neema ya Mungu ikakutoe nyuma na ikakuweke mbele katika jina la Yesu.
May the grace of God move you from the back and put you ahead. In the name of Jesus, I pray for someone.
Ninamwombea mtu, acha neema ya Mungu kuchukua kutoka hapo chini na ikuweke juu,
May the grace of God pick you from down there and put you at the top. It is not by anything else.
si kwa kitu chochote kile, ni kupitia neema ya Mungu.
It is by the grace of God. Hallelujah.
Haleluya.
Sit down, please. The grace helps us to achieve
Neema inatusaidia kupata
what others take 5 years to achieve.
yale ambayo wengine wanachukua miaka 5 kuyapata.
Aha. Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
That in less than 1 year,
Hivyo basi chini ya mwaka moja, chini ya mwaka moja Mungu anaweza kukupea matokeo ambayo yanawachukua watu wengine miaka mingi kutokea katika jina la Yesu.
in less than 1 year, God can give you results for what takes other people years to gather. In the name of Jesus, receive grace for acceleration.
Pokea neema kwa ajili ya kasi.
I say receive grace to give you accelerated results.
Nasema pokea neema kukupa kasi ya matokeo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I will not see you in the same place.
Sitakuona mahali ulipokuwa, sitakuona viwango ulivyokuwa,
I will not see you at the same level. I will not see you at the same job group.
sitakuona katika kitengo cha kazi ulichokuwa.
I say I will not see you at the same in level of income.
Ninasema sitakuona katika vile viwango vya pesa ulivyokuwa.
The grace is able to give you accelerated results.
Neema inaweza kukupea matokeo ya kasi.
So there is grace of acceleration.
Hivyo basi kuna neema, kuna neema ya kasi.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wakati Paulo alipokea hii neema, hakushughulika sana na kina Petro ambao walitembea na Yesu miaka 3.5. Bwana asifiwe sana. Yeye alipokea neema hii na Yesu akamtokea baadaye kabisa. Kuna wale walitangulia. Kuna wale walikalia viti kule Jerusalem. Come on. Walikuwa mitume. Kina James, wale ambao walitembea na Yesu. Lakini huyu jamaa neema ikampata. Akaipata hiyo neema. Bwana asifiwe sana. Akafanya bidii kwa neema hiyo mpaka akawashinda wote. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo usijali sana. Na nani walikutangulia? Nasema usijali sana ni nani walitangulia. Nani alitangulia kuolewa? Nani alitangulia kununua nyumba ama kujenga nyumba, kununua shamba? Nani, my friend, utatokea. Nasema nitatokelezea. Kama unasema Tokelezea. Utachomoka. Hey, from nowhere. Mpaka watu wanashangaa ni nini? Eh? Inatakana Mungu akubariki mpaka watu waanze kusema huyu ni kama ameenda kwa Illuminati. Eh? Yaani Mungu akufanyie tu vitu mpaka watu waseme huyu ni kama siku hizi anaabudu shetani. Eh. Kama unafikiria shetani ndio anapeananga vitu, hawajui kuna kitu inaitwa neema. Mungu anakutoa tu sha. Bwana asifiwe sana. Mpaka watu wanasema ai, mwalimu hawezi fanya vitu kama hii. Mwalimu, a P1 teacher, primary 1, eh? Or a diploma teacher anaweza fanya vitu kama hii, lakini hawajui ya kwamba there is grace. I say it is grace. It is more than your salary. I say grace is more than your pay slip. Are you hearing what I'm saying? Grace can give you more than the certificate you are having.
Neema inaweza kukupa zaidi ya kile ambacho certificate inaweza kukupa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Number 2, dimension of grace is the grace for significant connections and access.
Cha pili, upeo wa neema ni neema ya kuunganika na upenyo wa muhimu.
Amen.
Amen.
It is grace for significant connections
Ni neema kwa muunganiko wa muhimu na upenyo.
and access. Hallelujah.
Haleluya.
Galatians chapter 2 and 9.
Wagalatia 2:9.
Let's read it quickly.
Tusome kwa upesi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Look at this verse.
Hebu angalia andiko.
The Bible says, are you with me?
Biblia inasema tuko pamoja.
And when James and Cephas and John, who seemed to be pillars, perceived the grace that had been given to me, they gave me and Barnabas the right hand of fellowship, that we should go to the Gentiles and they to the circumcised.
Tena walipokwisha kujua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana, wenye sifa kuwa ni nguzo,
Wenye sifa ya kwamba ni nguzo.
walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi twende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara.
Amen.
Amen.
Hebu rudia. Rudia.
Tena walipokwisha kujua ile neema niliyopewa,
Walipokwisha kujua, come on, church, are you with me? Walipokwisha kujua, sio cheti changu, sio shahada. The only credentials he says I had was grace.
anasema kwamba kitu pekee alichokuwa nacho ilikuwa ni neema.
Ah, you guys, you are not listening.
Hamnisikilizi.
Ama kama mnasikia kweli? Anasema, you know watu wengine sometimes ukienda mahali wanataka kusema, can we look at your CV please? Hata ninyi pia mmenyamaza. What is wrong with you? Bwana asifiwe sana. Nataka mtu ya kuchangamkia hii kitu. Unaenda mahali unaulizwa, please give us your CV. Give us your resume. We want to give us your biography. Eh? Bwana asifiwe sana. I remember first time I went to US in 2006 and tafsiri haraka bwana.
Wakati wa kwanza nilipoenda Marekani 2006 na nikaa katika kanisa, ilikuwa ni kanisa la Kianglikana,
And I was invited in a church. It was an Anglican church. And they wanted my CV, my biography.
na wakahitaji CV yangu na mambo yangu ya kibinafsi,
I had no biography.
na sikuwa na ule utambulisho wangu.
I did not have.
Sikuwa na ule utambulisho wangu.
I only knew I'm saved.
Nilijua tu mimi nimeokoka, nimezaliwa upya,
I'm born again. And God has given me grace to speak the word of God.
na Mungu amenipa neema kuhubiri neno la Mungu.
That is the only thing I had.
Hicho ndicho pekee nilichokuwa nacho.
So I told them, the only thing I know. So I even told them, I was a teacher.
Nikamwambia kwamba kitu pekee nilichokuwa nacho mimi nilikuwa mwalimu.
So they looked at me and they said, okay, sawa.
Wakaniangalia wakasema okay,
You come and we'll give you 15 minutes.
tutakupea dakika 15.
And before they gave me 15 minutes.
Na nikapea dakika 15.
Before they gave me 15 minutes, they took me to the office.
Kabla ya kunipa dakika 15, wakanipeleka ofisini.
It has a name. What name is that? Wale mmekuwa kwa Anglican. Ninyi wote mlitoka Catholic. Kuna ile nyumba ya priest.
Kuna ile nyumba ya kuhani.
Eh?
So they took me to that office.
Wakanichukua nyumba ya kuhani.
They wanted to know the scripture I'm speaking from.
Wakataka kujua ile maandiko nitakayozungumza.
And because I didn't have a CV, a serious biography,
Na kwa kuwa sikuwa na CV, sikuwa na ile utambulisho wangu wa muhimu,
They just told me, okay, we'll give you 15 minutes.
wakaniambia kwamba tutakupa dakika 15.
They wrote me a check of $200.
Wakaniandikia cheki ya dola 200.
They paid me before I spoke.
Wakanilipa kabla ninene.
That was about 20,000.
Ilikuwa karibia 20,000 vya Kenya.
So I stood to speak.
Sasa nikasimama, nikanena.
I went to another church in 2007 in the US.
Na nikaenda kanisa lingine 2007 Marekani.
I was the only black man.
Nikawa mimi ndio mtu mweusi peke yake pale.
They had two services.
Walikuwa na ibada mbili.
So the pastor did not even believe this black man carries substance.
Mchungaji hakujua kwamba huyu mtu mweusi alikuwa amebeba kitu cha thamana.
So because I didn't have a serious biography,
Na kwa kuwa sikuwa na utambulisho wangu, wakaniambia,
they told me, you'll speak in the first service.
sasa utanena ibada ya kwanza.
And the pastor will speak in the main service.
Na mchungaji atanena katika ibada ile sasa muhimu.
And they told me you shall speak 30 minutes.
Akaniambia kwamba utanena dakika 30.
Between 25 minutes and 30 minutes.
Kutoka dakika 25 hadi 30 hapo.
So from 8 to 8:30.
Sasa kuanzia saa 2 hadi saa 2:30.
That was my time.
Ulikuwa ni wakati wangu.
So I stood with that biography, but with grace.
Nikasimama. Nikasimama na utambulisho wangu, lakini na neema.
I spoke for 20 minutes.
Nikanena. Nikanena kwa dakika 20.
And when I finished, I called for an altar call.
Nilipomaliza, nikaita uombezi.
When I opened my eyes, the pastor himself was kneeling.
Nilipofungua macho yangu,
Was among them.
Alikuwa miongoni mwao.
And he was in tears.
Alikuwa akilia.
Praying, please pray for my health.
Tafadhali niombee.
Pray for my health.
Niombee afya yangu.
I prayed for him.
Nikamwombea.
Are you listening to me?
Nanisikiliza.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 And then after that, they took me to the office, pastor's office.
Na baada ya hiyo, wakanipeleka ofisi ya mchungaji.
They didn't take me to the boardroom.
Hawakunipeleka kule boardroom.
To the pastor's office.
Wakanipeleka katika ofisi ya mchungaji.
They gave me coffee and snacks.
Wakanipea kofi, kahawa. Wakanipea na vitafuno.
Amen.
Amen.
Vitafunio.
Vitafunio.
And I ate.
Nikala.
I took coffee.
Na nikachukua kahawa.
Amen.
Amen.
He told me, do you have other clothes to change so that you can take a shower?
Je, una nguo zingine za kubadilisha?
I told him, no. I only came with these ones.
Ili uoge, nimekuja na hizi tu peke yake.
And I know I had nilikuwa nimesweat. It was during summer.
Ilikuwa ni wakati wa joto.
Amen.
Amen.
So he told me, please, can you preach the second service?
Sasa kaniambia tafadhali, je, unaweza hubiri baada ya pili?
Grace.
Neema.
Amen.
Amen.
So I preached in the second service.
Sasa nikahubiri baada ya pili.
Hallelujah.
Hallelujah.
They gave me money that I never received in my life.
Wakanipa pesa ambayo sikuwa nimepata maisha yangu yote.
The only black man among whites.
Mtu mweusi ambaye alikuwa miongoni mwa weupe.
Hallelujah.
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 Are you hearing what I'm saying?
Nasikia nachokisema.
So go back to that verse.
Turudi katika hilo andiko.
Go back to that verse.
Turudi katika hilo andiko.
I like Swahili.
Okay.
I like your Swahili.
Asante.
Soma.
Yakobo na Kefa. Nirudie.
Soma, anza vile ilianza. Mstari wa 9.
Okay. Tena walipokwisha kujua ile neema niliyopewa.
Kisha
Kwisha
kwisha kujua neema niliyo Kama unasema nimepewa neema.
ile pewa. Nimepewa neema.
Friend, some of us there you may not have many privileges
Inawezekana labda huna tunuku nyingi katika maisha haya.
in this life. I wish I was talking to people.
Natamani ningekuwa naongea na watu.
I preached last Sunday to a wild church. I don't know, kelele hata nilikuwa nashindwa ni wako sawa ama walikunywa busaa. Na ninyi mnakuwa waungwana kwa nini? Na mimi si mgeni. Bwana asifiwe sana. Sasa, you may not be so much privileged.
Unaweza kosa kutunukiwa kupewa nafasi.
It is possible.
Inawezekana.
You have not gone to some schools that other people went.
Inawezekana hujaenda shuleni ambazo wengine walienda.
So you have nothing.
Sasa huna kitu.
But all of us, we have been given grace.
Lakini sisi sote tumepewa neema.
I say we've been given grace.
Tumepewa neema.
So, hebu soma hapo.
Walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa,
Walipokwisha kuijua hiyo neema niliyopewa.
Yakobo na Kefa, Yohana na Yohana, wenye sifa kuwa ni nguzo.
Amen. Yakobo, Kefa ambaye ni Peter, na Yohana, Hao ndio walikuwa na sifa ya kwamba ni nguzo, very important people.
Amen. Walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu walio na tohara.
Hallelujah. Amen. Praise the Lord.
Amen.
When they look this, I'm talking about pillars.
Nazungumzia kuwa watu muhimu, watu muhimu, nguzo.
Pillars. Very influential people in the early church.
Watu walikuwa na ushawishi katika kanisa la zamani.
For you to be given an opportunity, you were to meet them first.
Ili wewe upewe nafasi, lazima ungekutana na wao
And they were to examine you.
na wangekuchunguza, wakuuliza maswali.
Paul and Barnabas had no credentials, had no certificates.
Paulo na Barnaba hawakuwa na vigezo, hawakuwa na certificate, hawakuwa na chochote, lakini neema.
They had nothing but grace. Come on. They had grace.
Walikuwa na neema na wakaona, wakahisi neema ambayo ilipeanwa kwa Paulo.
And they saw, they perceived the grace that had been given to Paul. They gave them a hand of fellowship, the right hand of fellowship.
Wakawapa mkono wa ushirika, wakawapokea.
They received them. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
They received them and said, you will go to the Gentiles and we will go to the circumcised.
Wakawapokea na wakasema, wewe utaenda katika mataifa na sisi tutaenda kwa wale walio na tohara.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
What am I saying?
Ninasema nini?
There is that dimension of grace that connects you to significant people.
Kuna upeo wa neema unaokuunganisha na watu wa muhimu.
It gives you significant access.
Inakupea upenyo wa muhimu.
Come on. Are you hearing what I'm saying?
Unakipata nachokisema?
Grace can make you go to people you never expected you can go to.
Neema inaweza kukufanya uende kwa watu ambao hukutarajia ungewaendea.
Significant connections
Kuunganika kwa muhimu na upenyo.
and access. Hallelujah.
Haleluya.
So Paul is saying, grace can connect you to significant people.
Paulo anasema neema inaweza kuunganisha kwa wale watu wa muhimu.
It can cause people to significantly notice you.
Inaweza kusababisha watu kwa umuhimu wa kutambua na wakutambue kwa umuhimu.
Wakutambue kwa umuhimu. Hallelujah.
Haleluya.
And give you the right hand of fellowship.
Na wakupe mkono wa kulia wa ushirika.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen to me.
Nisikilize ya kwamba maendeleo makubwa
Great progress requires significant connections to come into your life.
kunahitaji muunganiko wa muhimu kuja katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
I said great progress requires grace.
Nimesema maendeleo makuu kunahitaji neema.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen to me.
Nisikilize.
There are places you can't go
Kuna mahali ambapo huwezi enda mpaka pale
until you get significant connections.
upate muunganiko muhimu.
I am saying this.
Ninasema hili, maendeleo makuu
Great progress requires significant connections to come into your life.
kunahitajika kuunganiko kukubwa kuja katika maisha yako.
When men begin to notice you,
Watu wanapoanza kukutambua
they begin to participate in your life.
na wanaanza kuhusika maishani mwako,
Something will be seen that is not usual.
kitu kitaonekana ambacho si cha kawaida, na hicho ni neema.
And that is grace. I said, and that is grace.
Nasema hicho ni neema.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, are you hearing what I'm saying?
Unakipata nachokisema?
You could be just looking natural.
Inawezekana unakaa tu wa kawaida, lakini neema
But grace can give you significant connections.
inaweza kukupea muunganiko wa muhimu
Until people begin to notice
mpaka watu waanze kugundua
there is something unique with this person.
kuna kitu cha ajabu cha huyu mtu, kuna kitu cha tofauti kwa huyu mtu,
There is something unique with this person. There is something that is not usual.
kuna kitu ambacho si cha kawaida.
Now, let's look at 1 Samuel chapter 16, verse 16.
Samueli wa kwanza 16:16.
Amen.
Amen.
1 Samuel 16:16.
Samueli wa kwanza sura 16 aya 16.
We shall read up to verse 18.
Tutasoma hadi 18.
Look at this verse.
Hebu angalia andiko.
Now look at this verse.
Hebu angalia andiko.
Look up, please. We are using this one. You'll read yours later. The Bible says, let our master now command your servants
Tunasoma, basi acha Bwana wetu akatuamuru sisi watumishi
who are before you
ambao tuko mbele yako,
to seek out a man
watafute mtu
who is a skillful player on the harp,
aliyestadi wa kupiga kinubi,
and it shall be that he will play it with his hand, when the distressing spirit from God is upon you, and you shall be well.
basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujiria, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona.
Now listen, there is a problem with King Saul.
Sikiliza, kuna shida. Kuna shida na mfalme Sauli.
Hey, I say there is a problem in the palace.
Nasema kulikuwa na shida ikuluni.
There will always be a problem
Kutakuwa mara kwa mara na shida
so that a graced man can solve.
ili ya kwamba mtu aliye na neema akasuluhishe.
Bwana asifiwe sana. So there is a problem in the palace.
Hivyo basi kuna shida. Kuna shida ikuluni.
And not just with the palace, but with the king.
Na si tu ikuluni tu, lakini na mfalme.
There is a demon that disturbs him.
Kuna shetani anayemhangaisha.
Pepo.
Pepo.
There is a demon that distresses him.
Kuna pepo. Kuna pepo linalomhangaisha.
So what needs to be done?
Sasa kitu kinahitajika kifanyike.
There is a suggestion.
Kuna mtu anatoa pendekezo na inasema, tafadhali
And it says, please, let the master now command your servants.
acha mtumishi akaweze acha Bwana akaamrisha mtumishi.
Who aamrishe watumishi.
Amrisha watumishi.
Let him command your servants who are before you to seek out for a man
Acha akaamuru watumishi wale walioko mbele yake ili wamtafute mtu
who is skillful player on the harp.
ambaye ni stadi wa kupiga kinubi.
And it shall be when he plays it, the distressing spirit from God leaves you and you become well.
Basi itakuwa atakapokicheza ile roho mbaya itamtoka na atapona.
Ambia, sema advert.
Advert.
Sema job imeadvertisiwa.
Tangazo.
Imagine kuna advert kutoka ikulu, kutoka makao makuu ya mfalme. There is a job vacancy.
Kuna nafasi ya kazi.
Na wanasema hii job mwenye ataandikwa ni yule anajua kucheza gitaa peke yake. Na akicheza tu waya namna hii, pepo inatoka. You praise and worship team. Do you know kuna mapepo ingine inatokanga tu mkiimba na kucheza vikinanda? That's why you have to play that thing skillfully and in the spirit. Because you, come on. Naongelesha ninyi na mnaniangalia kama nauza nyanya. Nawaambia, there is, come on. Wao watu wanakujanga na mapepo. Mkiimba na kucheza hiyo kinanda, kuna madimoni inaanzanga kutoka kabla mimi nihubiri. Bwana asifiwe sana. Aya, anyway, let's look at this job advert that has come.
Tuangalie tangazo ambalo limekuja.
And then the Bible says in verse number 17,
Biblia inasema ya 17.
so Saul said to his servants, provide me now a man
Basi Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni sasa mtu
who can play well and bring him to me.
aliye stadi wa kupiga kinubi na mlete kwangu.
Amen.
Amen.
I'm talking about how grace can give you significant connections and access.
Ninazungumza namna neema inaweza kukupa muunganiko wa muhimu na upenyo.
Amen.
Amen.
So the Bible says, verse 18.
Hivyo basi Biblia inasema aya 18.
Verse 18.
Aya 18.
Then one of the servants answered and said,
Ndipo mmoja wapo watumishi akajibu akasema, tazama,
look, I have seen a son of Jesse the Bethlehemite,
nimemuona mwana wa Yese Mbethlehemu
who is skillful in playing
aliye stadi wa kupiga kinubi,
and mighty man of valor,
tena ni mtu shujaa hodari wa vita,
a man of war, prudent in speech,
hodari wa vita, anenaye vyema kwa busara, mtu mzuri na ambaye Bwana yuko pamoja naye.
a handsome person, and the Lord is with him. I'm talking about grace, grace for significant connections and access.
Namzungumzia kuhusu neema, neema, neema kwa kuunganika kwa muhimu na upenyo.
I don't know where you are.
Sijui mahali ulipo.
David was in the wilderness taking care of his father's few sheep.
Daudi alikuwa jangwani akiwachunga kondoo wa babaye.
I don't know where David learned how to play the harp.
Sijui mahali ambapo Daudi alijifunza kucheza kinubi.
He had never been in a concert.
Hakukuwa katika tamasha, hajawahi alikwa kucheza katika tamasha ili kwamba watu wamuone.
He had never been invited to play in a concert so that people can see him. David had never been invited in a conference and be told, we want you to play.
Daudi hajawahi alikwa katika kongamano na akaambiwa tunataka ucheze sasa.
And the Bible says, what I know, he was in the wilderness taking care of his father's sheep.
Na Biblia inasema kila anachokijua, alikuwa jangwani Chunga kondoo babaye.
I don't know.
Sijui.
And the Bible doesn't tell us that David was a mighty man of war, a mighty man of valor, a man of war.
Biblia haituambii Daudi alikuwa mtu hodari wa vita, mtu hodari wa vita, mtu wa vita.
He had never been in the army.
Hajawahi kuwa jeshini.
His three brothers were in the army.
Ndugu zake watatu walikuwa jeshini, lakini Daudi alikuwa jangwani.
David was just in the wilderness. David had never fought war.
Daudi hajawahi pigana vita.
I don't know which conference David had been invited to speak.
Sijui ni kongamano gani ambalo Daudi alialikwa kunena,
And he spoke so fluently.
na akanena kwa ubusara.
He spoke, he was an orator.
Alinena kama mtu wa kunena, lakini Biblia inasema nimemuona mtu mwana wa Jese, mtu hodari anayecheza vizuri, mtu hodari wa vita, mtu wa vita, kupitia ananena kwa busara, mtu tanashati.
But the Bible says, I have seen a man, a son of Jesse, a skillful player, mighty man of valor, a man of war, prudent in speech, a handsome person. The Lord is with him.
Bwana uko pamoja naye.
Grace, grace can pick you from that obscurity and brings you to an important place.
Neema, neema inaweza kukuchukua kutoka katika sehemu mbaya ikakuweka mahali pa muhimu.
Grace can pick you from where you are hiding and bring you to the limelight.
Neema inaweza kukuchukua kutoka mahali ulipojificha na ikakuweka mahali wazi.
Receive grace.
Pokea neema.
I say receive grace.
Sema pokea neema.
I say receive grace.
Pokea neema.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe. Kaeni chini nimalize. Listen to me.
Nisikilize.
I don't know where you are.
Sijui ulipo.
Maybe you're in a place and you think that is where you are sentenced to.
Inawezekana uko mahali na unahisi hapo ndipo mahali ambapo umewekwa kukaa milele.
No.
Hapana.
Grace can locate you.
Neema inaweza kukupata.
I say grace can locate you.
Neema inaweza kukutafuta na ikupate.
Amen.
Amen.
And bring you
Ninakuleta kuleta mahali,
to a place of significant connection
mahali pa muhimu pa kuunganika na upenyo.
and access. David never knew that one day he would be sent to the palace.
Daudi hakutambua kwamba siku moja angeweza kupelekwa ikuluni, kutumwa aende ikuluni.
He never knew that one day he would sing and play the guitar
Hakujua siku moja angeimba na acheze kile kinubi ama gitaa ikuluni.
in the palace. Hallelujah.
Haleluya. Najua
I thank God for this.
namshukuru Mungu kwa hili.
That there are places, listen, there are places you cannot climb until someone recommends you.
Sababu kuna mahali, sikiliza, kuna mahali fulani huwezi panda mpaka mtu akupendekeze uende mahali pale.
Did you hear what I said?
Umepata ninachosema?
There are places you cannot climb until someone recommends you.
Kuna mahali huwezi fika mpaka mtu apendekeze jina lako mahali pale.
The Bible says, the king said, somebody said, let the king command the servants to look out for a man that is a skillful player.
Biblia inasema mtu akasema acha mfalme awaamuru watumishi wamtafute mtu ambaye anacheza vizuri.
And the king took up that and said, look for a man that is a skillful player and bring him to me.
Na mfalme akachukua hilo akasema mtafuteni mtu ambaye anacheza vizuri na mlete mahali hapa.
And the Bible says, and one of the servants said,
Na Biblia inasema kwa mmoja wapo watumishi akasema nimemuona Daudi,
I have seen David. Not David, I've seen a son of Jesse, the Bethlehemite.
nimemuona mwana wa Yese Mbethlehemu.
Listen to me. There are places you cannot climb until someone recommends you.
Nisikilize, kuna mahali huwezi fika mpaka mtu apendekeze jina lako.
And the grace of God is what allows for significant people, men of influence, to see you.
Na neema ya Mungu ni kile kinachoruhusu kwa watu wale muhimu, watu wa ushawishi kukuona.
Amen.
Amen.
I remember about 3-4 years ago,
Ninakumbuka miaka mitatu minne iliyopita nikapata simu na nikaambiwa
I got a call and I'm told that the governor of West Pokot,
gavana wa Pokoti Magharibi, amen,
amen, wants me to go and speak in their prayer day,
ananitaka mimi niende nizungumze katika siku yao ya maombi,
county prayer day.
siku ya jimbo lao la maombi.
Me, I don't know governor.
Mimi hapa, mimi simjui gavana,
I didn't know Governor Lonyangapuo. I didn't know him.
sikumjua gavana Lonyangapuo, sikukutana naye hata,
I never met him. I never preached somewhere where he listened to me.
sijaihubiri mahali ambapo alinisikiliza,
But someone recommended me to him.
lakini mtu akaniunganisha mimi na yeye.
So I got a call that on 1st of June, no, yeah, 1st of June, yes, we are going to have our Prayer day.
Hivi basi nikapata simu ya kwa mwezi wa sita, mwezi wa sita tarehe 1
No, it was 30, it was the last day before 1st of June.
Ilikuwa ni siku kabla tarehe 1 mwezi wa 6.
I think 31st.
Ilikuwa siku ya 31.
And I told you, we need you to come to lead prayer,
Akasema tunakuhitaji uje uongoze maombi,
to speak and lead prayer in Kapenguria Stadium.
unene na uzungumze na uongoze maombi katika kiwanja cha Kapenguria.
Hallelujah.
Haleluya.
And I was given the PS number.
Na nikapewa namba yake ya msaidizi.
And he began to guide me on how to go that day.
Na akaanza kuniongoza namna ratiba itakavyoenda hiyo siku.
Few kilometers into Kapenguria,
Kilomita chache kabla ya Kapenguria, nikakutana na kikundi kutoka kwenye ofisi ya governor na viongozi wa kidini wa Pokoti wakinisubiria.
I met a team from the governor's office and spiritual leaders from West Pokot waiting for me. And they led me, and they told me to arrive by 7 in the morning.
Wakaniongoza sema kwamba nifike saa 1 asubuhi.
When I arrived, they met me and they led me to the governor's residence.
Nilipofika, nikakutana na wao, wakanipeleka katika makao ya governor.
I was received.
Nikapokelewa, nikaweza kupewa salamu na Biblia yangu.
I was being saluted with my Bible. I have nothing but the Bible.
Sina kingine ila Biblia.
I have nothing but grace.
Sina kingine ila neema.
Listen to me, church.
Nisikilize kanisa.
Grace can give you access to places you never thought.
Neema inaweza kukupea upenyo mahali ambapo hukuwahi fika.
I don't know who recommended me.
Sijui ni nani aliyependekeza jina langu mpaka leo hivi.
Up to today, I was received, taken to a room.
Nikapokelewa, nikapelekwa katika chumba fulani.
Governor was there.
Gavana ameketi mahali pale.
The senator, the former senator was called who? I know his name, but I've forgotten. Eh? No, not Kachapin. The former senator is born again. Anaitwa nani? Okay. The senator was there.
Huyo senator alikuwa mahali pale.
The women rep was there.
Mwakilishi wa mama yuko mahali pale.
Members of parliament were there.
Wabunge wako mahali pale.
We took breakfast together
Tukanywa kiamsha kinywa pamoja mpaka saa 2:30 hivi.
up to 8:30. Unajua hiyo breakfast yenye hakuna haraka. Sio ya mkate na chai. Vitu vimetandikwa. Unaanzia kona moja alafu unamalizia nyingine. Bwana asifiwe.
Amen.
My friends, and there was another tent outside there with pastors,
Rafiki. Na kukawa na hema lingine ambalo lilikuwa na wachungaji.
where pastors were feasting.
Wachungaji walipokuwa wakila pale sasa.
Listen to me.
Nisikilize.
I finished.
Nikamaliza.
We went in a convoy.
Tukaenda katika msururu wa magari.
And that time I didn't have a good car.
Na wakati sikuwa na gari zuri.
I took a friend pastor's car to use.
Nikachukua gari rafiki yangu mchungaji kulitumia.
Wajua kuna mahali pengine gari yenye unaingia nayo watu wanajua we ni mtu gani. Sasa nikaona nikienda na hii gari inaweza nitolea max as much as niko na grace. Sasa nikaenda. So when I arrived, we went in a convoy to the stadium.
Nilipofika tukaenda na msafara hadi kiwanjani.
Arrived at the stadium about 10 in the morning.
Kama saa 4 hivi asubuhi tukafika kiwanjani.
The stadium is full of people.
Kiwanja kimejawa na umati.
I sat next with the governor on the dais.
Nikaketi na gavana hapo mahali mbele hapo.
My friend.
Bwana Yesu asifiwe.
And the service was live on KTN TV.
Na ibada ilikuwa live KTN TV.
I never knew one day I preached live on KTN.
Sikujua siku moja ningehubiri live KTN.
Amen.
Amen.
From this Mabati church, grace took me there.
Kutoka hii kanisa la Mabati. Neema ikanichukua.
Are you hearing what I'm saying? I don't know where you think life has kept you.
Tukisema sijui mahali pale ambapo unafikiri maisha yamekuweka.
I pray for you.
Ninakuombea.
May the grace that helps people, that located David in the wilderness, locate you.
Acha neema inayosaidia watu iliyompata Daudi katika jangwa ikupate.
May someone recommend you so that you can climb to levels you never thought you'd climb.
Mtu apendekeze jina lako ili ya kwamba upande hadi viwango ambavyo kufikiria ungevifika katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. So I am saying, there are places you cannot climb until someone recommends you.
Ninasema kuna mahali ambapo huwezi fika mpaka mtu apendekeze jina lako.
There are levels you can't access until a voice connects you.
Kuna viwango ambavyo huwezi kuvipata mpaka sauti kupeleke mahali pale.
I say there are levels you cannot access until a voice connects you.
Kuna viwango ambavyo huwezi vipata mpaka sauti ikuunganishe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Listen to me.
Nisikilize.
When people close Their mouth,
Watu Watu wanapofunga vinywa vyao,
they close your opportunity.
wanafunga nafasi yako.
I say when people close their mouth over you,
Ninasema watu wanapofunga vinywa vyao kukuhusu wewe,
they close your opportunities.
wanafunga nafasi yako.
That is why you have to be careful.
Na ndio maana lazima uwe makini.
Because if people close their mouth over your life,
Kwa maana watu wakifunga vinywa vyao juu ya maisha yako,
there are opportunities that would have come your way that will be closed.
Kuna nafasi ambazo zingekuja juu yako lakini zitafungwa.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine
Fikiria
if somebody came to me and aseme, unaona huyu msichana unaonaje, anaweza mtafuti, anaweza olewa na huyu kijana, na ninyamaze. Niseme tafadhali, ask me something else.
Niulize kitu kingine tena na hiyo.
Huyu msichana atapata hiyo opportunity? Imagine mtu akuja aseme niko na nafasi ya kazi, natafuta mtu wa aina hii na hii, na nimeambiwa ako kwa hii kanisa yako, na huyo mtu hata akuje na jina yake na ninyamaze, utapata hiyo opportunity? When people close their mouth,
Watu wanapofunga vinywa vyao,
they close your opportunity.
wanafunga nafasi yako.
Mama is here. I'm closing here. Maybe I may continue next Sunday.
Nitafunga hapa na mama yuko mahali hapa.
But listen, Mama is here.
Sikiliza, mama yuko hapa.
You remember 1989?
Nakumbuka 1989.
Okay, what is this? I engaged you or I approached you in 1987 for marriage.
Alimposa 1989.
Nilimposa. Sema tafsiri, wacha
Ulimposa 1989.
Una change namna gani? When I engaged her and approached her for marriage, that was 1987,
Nilipomposa yeye na nikamuuliza kwa ndoa, ilikuwa 1987.
Somewhere in December or something.
Disemba hapo.
I remember we went on trusting God, praying.
Nakumbuka tukaenda tukimwamini Mungu tukiomba.
We wanted to wed in 1988. Things were not possible.
Tukataka kuoana 1988, vitu havikuwezekana.
So we wedded 1989
Sasa tukaoana 1989
on 13th of August.
Mwezi wa 8 tarehe 13.
Amen.
Amen.
It's when we wedded. That was almost 3 years.
Ilikuwa ni miaka mitatu hii, miaka mitatu hivi.
It could be one of the longest engagements around.
Tulichumbiana kwa muda mrefu sana.
Okay. Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Now listen to me.
Sasa nisikilize.
And by that time I was a teacher
Kwa wakati huo mimi nilikuwa mwalimu
in Shirika Primary School.
katika shule ya shirika, shule ya msingi.
Amen. Shirika Primary School.
Shule ya msingi ya shirika.
It is past Kiplombe.
Iko mbele ya Kiplombe.
Kiplombe Center.
Kiplombe Center.
You go downhill.
Unateremka chini.
As you are going towards Soi using the new road.
Ni kama unateremka kuelekea Soi kutumia barabara mpya.
Before Kaplelach.
Kabla ya Kaplelach.
And then you go up towards Kuinet.
Na unapanda juu Ukielekea kule Kuinet.
Some remote school.
Shule ambayo iko ndani ndani kabisa kijiji.
I taught there for 3 years.
Nilifundisha pale miaka mitatu.
Cycling every day.
Nikiendesha baiskeli kila siku.
16 kilometers to school.
Kilomita 16 mpaka shuleni.
16 kilometers back from school.
Hivyo na kilomita 16 kurudi kutoka shuleni.
Are you hearing what I'm saying?
Je, mnanisikia ninachokisema?
Every day 32 kilometers.
Kila siku kilomita 32.
For 5 days a week.
Kwa siku 5 kwa juma.
And when we married, we began to pray and to trust God for transfer.
Na sasa tulipooana, tukaanza kuomba tukimwamini Mungu nitolewe mahali pale.
Amen.
Amen.
I wanted transfer, uhamisho.
Nikaomba Mungu anipe uhamisho mahali pale.
And I tried to apply for transfer.
Sasa nikijaribu kutuma maombi kwa sababu ya uhamisho.
My head teacher then was called Chebi.
Sasa mwalimu mkuu mahali pale alikuwa anaitwa Chebi.
Mr. Chebi wouldn't allow the transfer letter to go beyond him.
Bwana Chebi hakuruhusu uhamisho upite mbele yake.
The transfer letter to go beyond him.
Ya kwamba barua ya uhamisho iende zaidi yake.
And you see the letter has to go through the head teacher.
Sasa unajua barua ya uhamisho ingepitia mwalimu mkuu.
And then he forwards to the DO.
Na ipeleke kwa DO.
And then the DO forwards to the PDE.
Na DO aipeleke kwa PDE.
And then the PDE sends it to TSC.
Na PDA ipelekwe kwa TSC.
And the letter couldn't go beyond the head teacher
Sasa barua haikupita mwalimu mkuu
for reasons that he didn't want me to leave the school.
sababu hakutaka mimi nitoke shule.
He loved me, he loved my work, and he wanted me to continue serving there.
Alinipenda, akapenda kazi yangu na akataka mimi nitumike mahali pale.
Amen.
Amen.
I was a very hard-working young man.
Mimi nilikuwa kijana wa bidii sana.
And those of you who are here and you are working somewhere, work hard.
Na kama uko mahali hapo unafanya kazi, fanya bidii.
Unaona vile mnanyamaza? Nasema if you are here and you are employed somewhere, work hard.
Wewe kama umeajiriwa mahali, fanya bidii.
Stop being lazy.
Acha kuwa mchovu.
Amen. Don't work so that you please your boss.
Usifanye kazi ili umpendeze bosi wako.
Work hard to please your master, Jesus.
Fanya bidii umfurahishe Bwana wako ambaye ni Yesu.
Amen.
Amen.
So I was a very hard-working teacher.
Sasa mimi nilikuwa mwalimu mwenye bidii.
I used to cycle very early in the morning.
Ningeendesha baiskeli asubuhi.
Come, teach and do all sorts of things.
Nifundishe, nifanye kila kitu mahali pale.
And come back in the evening.
Na nirudi jioni.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So I didn't know that this letter for letters of transfer were not going beyond.
Sasa sikujua ya kwamba hii barua ya uhamisho haiendi zaidi ya mwalimu mkuu.
So one day, when we closed school, 1989,
Sasa siku moja tulipofunga shule 1989,
I came to the DEO's office.
nikaja katika ofisi ya DO.
It was not far from here. It was opposite, just near Kobil, opposite the Western stage.
Haikuwa ambayo ilikuwa hapa Kobil mkabala na stage ya Western.
And I went to his office.
Na nikaenda ofisini mwake.
I asked them, I've been applying for transfer.
Nikamwambia kwamba nilikuwa natuma maombi ya uhamisho.
And I have qualified to transfer because I've been in my station for 3 years.
Na mimi nimehitimu uhamisho kwa sababu nimekuwa katika sehemu yangu ya kufanya kazi kwa miaka 3.
And they told me, they checked my file.
Na akasema, akaangalia faili langu.
And they said there's no transfer letter.
Akasema hakuna barua ya uhamisho hapa.
The staffing officer was called.
Ya kwamba yule afisa wa watendakazi akaiwatumisha akaitwa.
He was called Mr. Kibogong. I remember those names.
Aliitwa Mr. Kibo, namkumbuka jina lake.
And the DO was Mr. Misoi. I remember those names.
Na msaidizi wake alikuwa Misoi.
One day he was the PDE.
Siku moja ilikuwa PDE.
Okay, so they called him. And Mr. Kibogong, why are these teachers transfer letters?
Akawa Mr. Barua yake ya uhamisho iko wapi?
And they found there was none. He said, there's no transfer letter.
Akasema hakuna barua yako ya uhamisho hapa.
And they told me the Mr. Chebii has not brought your letters.
Na akaniambia kwamba Mr. Chebii hajaleta barua yako hapa.
And I really wanted to transfer. Now I'm married. I want to stay near my wife.
Na mimi nilitaka nihame kwa sababu nilikuwa nimeoa, nataka kukaa karibu na mke wangu.
Amen.
Amen.
Are you hearing what I'm saying?
Kipata ninachokisema.
Some of you don't know what I mean.
Baadhi yenu hamjui ninachokisema hata.
Because kuendesha baiskeli 32 kilometers, ukirudi nyumbani hata miguu haina nguvu. Miguu inafanya namna hii. Umeendesha baiskeli vumbi. Na yeye alikuwa anafanya ofisi hapo National Bank building 4th floor. Mimi nakuja na vumbi na jeans. Bwana asifiwe sana. So listen to this.
Sikiliza hili.
Around that time,
Katika wakati huo tu
someone, okay, there was a vacancy in Hill School I didn't know.
mtu kulikuwa na nafasi ya kazi Hill School na mimi sikujua.
They needed a teacher who can teach the subjects I was handling.
Walihitaji mwalimu ambaye angefundisha somo ambalo mimi nilikuwa nalishughulikia.
So someone talked to another teacher
Hiyo basi mtu akazungumza na mwalimu mwingine ambaye anayenijua mimi, aliitwa Mr.
who knows me. He was called Mr. Mwangi.
Mwangi.
Amen. And Mr. Mwangi was going to Full Gospel Church.
Na Mr. Mwangi alikuwa anaenda kanisa la Full Gospel.
I never preached even in Full Gospel. I was not even a preacher, by the way.
Na sijawahi hubiri kanisa la Full Gospel kwa sababu hata sikuwa mwalimu.
And what happened, Mr. Mwangi decided to talk to the, because he was a teacher in Hill School, he spoke to Mr.
Mr. Mwangi
Scott.
akanena na Mr. Scott kwa sababu alikuwa mwalimu kule Hill School.
Amen.
Amen.
And he told Mr. Scott, there is a young man.
Hivyo basi akamwambia Mr. Scott, kuna kijana anaitwa Julius.
He's called Julius. He can handle these subjects.
Yeye anaweza shughulikia hili somo
Are you with me? He can handle these subjects.
kwa pamoja. Anaweza shughulikia hili somo.
And that is how I was called and told, please, Mr.
Na hivyo ndivyo nilivyoitwa. Nikaambiwa tafadhali Mr.
Scott wants to see you.
Scott anataka kukuona.
So I went to Hill School.
Nikaenda kule Hill School.
I remember I was in white shoes
Nakumbuka nilikuwa na viatu vyeupe na suti ya cream, cream.
and a cream suit. Amen. And then I had a white shirt and a tie.
Na nikawa na shati jeupe na tai nimefunga.
So I went to Hill School to see Mr. Scott,
Na nikaenda Hill School kumuona Mr.
a Mzungu from England.
Scott, Mzungu kutoka Uingereza ambaye alikuwa ni mwalimu mkuu.
who was the school principal. So I went to his office and he asked me, "Who are you?"
Nikaenda katika ofisi yake, akaniuliza,
I told him I'm Mr. Julius Atsango.
wewe ni nani? Mimi ni Julius Atsango.
And he told me, "Okay, what subject do you teach?"
Akaniambia ndio.
I told him.
Somo gani unalofundisha? Nikamwambia.
And he told me, "Can you give me your TSC number?"
Je, unaweza nipea namba yako ya TSC?
And he took my names and my TSC number.
Akachukua majina yangu na namba ya TSC.
And he said, I'll talk to the, and he picked the phone.
Na akachukua simu.
He called the DO.
Akampigia DO.
And he told him, "I found the teacher I've been looking for."
Akamwambia nimempata mwalimu nilikuwa nikimtafuta.
And he gave them my details on phone.
Na akampa maelekezo katika simu.
And he told me, "Go to the DO's office and collect your transfer letter."
Akamwambia nenda katika ofisi ya DO na uchukue barua yako ya uhamisho.
In the afternoon at 2,
Adhuhuri saa 8,
I was at the DO's office.
Nilikuwa katika ofisi ya DO.
I was told, "Go to the staffing officer's office."
Niliambiwa kwamba nenda katika ofisi ya watendakazi.
I went, I found letters.
Nikaenda nikapata barua.
3 letters.
Barua tatu.
One for my former school.
Moja. Moja ya shule yangu niliyotoka.
One.
Nyingine.
Another one for myself.
Nyingine yangu mwenyewe.
Another one for the school.
Nyingine kwa ile shule naenda.
The fourth one was to be sent to TSC.
Ya nne ingetumwa kule TSC.
So they told me, do we give you the 3 letters?
Basi wakaniambia, Je, tukupee barua tatu zote?
So that one for your former school, another one for your new school, another one your copy.
Moja ya ile ambayo unayotoka, moja kopi yako na nyingine mahali ambapo unakwenda.
Or you allow us to send.
Ama tunaturuhusu tutume.
I told them, please, give me the 3 letters.
Nikamwambia tafadhali nipe hizo barua tatu.
3.
Nipe.
Mine for my new school.
Yangu. Yangu kwa shule yangu mpya.
And for the former school.
Na niliyotoka.
Are you with me?
Kwa pamoja.
I went.
Nikaenda.
I went to my new school first.
Nikaenda. Nikaenda kwa shule yangu mpya kwanza.
I reported. I gave the letter.
Nikafika mahali nikapeana barua.
I made sure they wrote what we call a casualty. You remember those things? I made sure they have received me.
Nikahakikisha kwamba wamenipokea.
And then the following day, I took to my former school.
Na siku iliyofuata, Nikachukua kwa shule niliyokuwa nikitoka.
Amen.
Amen.
Gave it to the headmaster.
Nikampea mwalimu mkuu barua yake.
His letter. I had mine.
Kwa yangu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Let me tell you.
Acha nikwambie.
If people close their mouth over you,
Iwapo watu watafunga midomo yao kwa ajili yako,
they have closed your opportunities.
Wao wamefunga nafasi yako.
I don't know who spoke to Mr. Mwangi.
Sijui ni nani aliyenena na Mr. Mwangi.
And if Mr. Mwangi had closed his mouth over me, I would have taught in Shirika till today.
Na kama Mr. Mwangi angefunga kinywa chake juu yangu, Ningefundisha kule shirika mpaka leo hii.
May grace enable people to open their mouth over you.
Neema iwezeshe watu wafungue vinywa juu yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
I say may grace open the people's mouth over your life.
Sema neema ifungue vinywa vya watu juu ya neema juu ya maisha yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
When the grace of God is upon you, even people who don't know you,
Neema inapokuwa juu yako, hata watu wasiokujua watakusikia kukuhusu.
they will hear about you. I say they will hear about you.
Watakusikia kukuhusu.
Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Say grace is working for me.
Sema neema inatenda kazi juu yangu.
Hey, come on, say grace is working for me.
Neema inatenda.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lift up those hands.
Inua mikono hiyo.
Say anywhere there is an opportunity for someone to be selected, for someone to be promoted, for someone to be appointed, for someone to be sent.
Anywhere there is an opportunity for someone to be selected, for someone to be promoted, for someone to be appointed, for someone to be sent.
I will be the one.
I will be the one.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Say anywhere there is an opportunity for someone to be selected, someone to be promoted, someone to be appointed, someone to be employed, someone to be sent, someone to be elevated.
Anywhere there is an opportunity for someone to be selected, for someone to be promoted, for someone to be appointed, for someone to be employed, for someone to be sent, for someone to be elevated.
I declare nobody will take my place.
I declare no more will take my place.
Nobody will take my place.
Nobody will take my place.
Say I receive grace to be announced in places even I'm not known.
I receive grace to be announced in the places even not known.
Say I declare nobody from today will take my place in the name of Jesus.
I declare nobody from today take my place in the name of Jesus.
Everyone say amen.
Kila mtu aseme amina.
Shakata la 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 ba. Zikitile bakandiriri la bakata.
Rikete la bakanda la bakatanama. Amen. God told